Yanajiri huko Uvira kati ya Wazalendo na FARDC. Hali hiyo inasababishwa na kutokuelewana baina ya kundi hizo mbili ambazo kila upande hauhitaji mwingiliano kwenye geti zao. Mmoja kati ya wanajeshi wa Wazalendo walioko kwenye sehemu za mapambano anajuza.
Tuko tunaambia kama adui wa hii nchi ni hawa wa FARDC, wasondiza eti ni wanajeshi wa Kongo. Walisikia tulikwenda kwenye fro, tunakwenda kwenye fro, wakazani kama wazalendo wote waliondoka Uvira, wakazani kama wazalendo wote wanaondoka Uvira, na ndo sasa wamekuja kutuatakie hapa kwenye mapozisio yetu depuis 6 heures mpaka hii saa tuko nao, mpaka hii saa tuko nao. Ni wanajeshi wa FARDC wenyewe walishanunuliwa na wa M23 Wanyarwanda wa AFC, ndio wenyewe kwa mida hii tunafurushana kabisa kikweli kabisa, hawawezi kabisa kututoa hapa, labda sisi wote tuishi. Hii ni udongo yetu. Wasikia wanajeshi wetu walikwenda kwenye fro, wakadhani kama sisi wote tumeondoka Uvira, na ndo wameanza kutuatake. Tuko timamu kabisa, tutawafyeka mpaka kieleweke. Adui wa hii nchi ni FARDC. M23 haina nguvu. Wenye wanapatia M23 nguvu ni hao wa FARDC wakijita eti ni wanajeshi wa Tshisekedi, ndo wa tretre, ndo wa M23, ndo wa kama ndo AFC, kama ndo nani hii ya nanga hii. Antuka hapa tutapambana mpaka hatutaogopa na hatubanduki.
Uratibu wa mkoa wa Jumuiya Mpya ya Kiraia ya Kivu ya Kusini ya Kongo umeonyesha ukiwa wake wa dhati kwa risasi za Alhamisi hii mosi 5 mwaka 2025 ambazo zinasikika huko Kasenga na Kavimvira, jiji la Uvira, kati ya FARDC na Wazalendo. Hapa na nukulu, ni wajibu wetu kuzikumbusha mamlaka za kijeshi kwamba suluhu la sera ya usalama linatokana na mazungumzo bila urafiki. Idadi ya watu imechoka, haifikirii na haikubali kupata uzoefu wa aina hii ambayo inalemaza shughuli za kila siku za idadi ya watu na pia kuleta ukosefu wa usalama. Hali ya usalama katika eneo la Uvira inakuwa tete kila siku kufuatia mikakati na taratibu za M23 Rwanda. Swali kuu, kwa nini mji wa Uvira unakumbwa na mambo ya aina hii? Ni nini nyuma ya haya yote? Wanaendelea kujiuliza wanashirika. Ndugu wananchi, baada ya mabadilishano ya ghafla na mamlaka za kijeshi na kiraia, tunapendekeza yafuatayo: Kusitishwa kwa kubadilishana risasi, mkutano wa dharura wa wahusika wa wakuu kujadili ana kwa ana kwa sababu za kupeleka wanajeshi katika jiji hilo, kwa sababu ni tatizo kubwa. Kwa upande wetu, tunazindua kilio cha kengele kwa wananchi kuwa na subira kwa nia ya suluhu la amani, alimalizia kusema mratibu wa mkoa Mafikiri Mashangao Martin. Didas TV iliyojiana kwenye kipindi na kiongozi mmoja wa Wazalendo kuhusiana na mgogoro unaojitokeza mara kwa mara kati ya Wazalendo na FARDC. Huyu hapa anasema.
Vraiment ndugu journaliste, hiyo ni ukweli juu ya hii mapigano ya wazalendo pia na FARDC. Sasa hivi tena nimesikia kama hapa Uvira kuko masasi inalia, ni wazalendo tena na FARDC. Tungali tutajua ni kisa ni gani tena inasababisha wapigane tena. Tena na mimi niko na kiswali, lakini nakutana kama kuna mchezo wa kandanda ambao uko katikati yetu. Hatujui kama ni habari za watu kuambia watu wewe wao hao wako hivi, hao wako hivi. Hatujui kama ni kisa gani, lakini tunajua kama tutajua tu, tutajua.
Hivyo hivyo jana saa 9 alasiri, wavulana wawili walikuwa kwenye chumba cha mechi kutazama mechi kati ya Barcelona na Inter Milan, wakati mtu mmoja aliyekuwa akivalia sare za kijeshi alipowafyatulia risasi ghafla. Mmoja wa vijana hao aitwaye Kigabi alianguka kwa karibu, huko mwingine akikimbizwa kwenye zahanati. Licha ya Wazalendo na FARDC kuingilia kati, hali bado ni tete katika kundi la Runingu.
Hali ya mvutano itaendelea kati ya FARDC na Wazalendo, huko kila kambi ikishtumu mwenzake kuhusika na machafuko katika chombo hiki. Hapa namnukuu: kwa kuzingatia hali ya usalama iliyopo katika eneo la Uvira na kukosekana kwa mamlaka madhubuti ya eneo, sisi vuguvugu la wananchi Machozi ya Raia tunalaani vikali vitendo hivi vya kinyama vinavyojirudilia katika eneo hili. Tunamwomba Mheshimiwa Gavana ashiriki haraka ili msimamizi wa wilaya awe hai atetee wajibu wake kikamilifu. Mwisho wa kunukulu.